Ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com ikitokea makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo hivi karibuni shughuli za bunge zitaanza na tayari wabunge baadhi wako mkoani Dodoma kwa ajili ya vikao mbalimbali vya kamati. Na hapa na kukutanisha na kikundi cha wabunge vinara kwenye usalama wa chakula, yani Parliamentary Caucus on Food Safety, ambapo wamepata mafunzo ya usalama wa chakula kutoka shirika la Global Alliance for Improved Nutrition. Na hapa ni kuhakikisha Watanzania wanakula chakula kilicho salama ili kupunguza magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kansa, presha na kisukari. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa caucus hiyo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti na mjumbe wa Parliamentary Caucus on Food Safety Daniel Sillo, ambaye pia alikuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi huo, amesema suala la usalama wa chakula wanalibeba kama ajenda ya kitaifa. Naye mwenyekiti wa kokasi hiyo Neema Lugangira, mbunge wa viti maalum kupitia asasi za kiraia NGOs, amesema lengo la mafunzo hayo ni kuhakikisha kuna kuwepo kwa usalama wa chakula kuanzia shambani mpaka pale kinapomfikia mlaji. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Ndugu zangu, tusiwekeza kwenye usalama wa chakula, tutawekeza kwenye matibabu. Sasa chaguo ni letu. Tuchague kwenye usalama wa chakula leo kuanzia mwanzo ili wananchi wawe salama, au tuwekeze kwenye matibabu hospitalini. Mimi nadhani ndugu zangu, tuna jukumu kubwa la kuwekeza kwenye usalama wa chakula ili tuwe na jamii ambayo ina afya njema, na jamii yenye afya njema ndio itajenga uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya uchumi na afya za Watanzania. Kwa hiyo swala hili tulibebe kwa uzito mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, taifa lenye watu salama litakuza uchumi wake. Kwa hiyo na kuna msemo unasema kinga ni bora kuliko tiba. Nadhani tujikinge kama alivyosema mwezeshaji kwamba sisi ni madaktari wa kukinga. Tusisubiri kwenda kwenye madaktari wa tiba. Nadhani tukianza sisi wenyewe kama madaktari wa kinga, jamii itakuwa salama na taifa letu litakuwa salama.
Kikubwa ambacho pia lazima tufanye ni kutoa elimu ya usalama wa chakula kwa sisi wenyewe walaji. Kwa sababu mimi naamini kama walaji tukikataa kununua mboga zilizolazwa chini kwenye soko, wataacha kuuza pale chini kwenye soko. Lakini sisi wenyewe mara nyingi tukienda sokoni au tukienda buchani, je, tunaangalia usalama wa chakula au tunaangalia bei au nini ambacho tunakiangalia? Kwa hiyo kwa pamoja tutashirikiana na serikali na wadau, lakini hata na nyinyi wanahabari tunawahitaji sana katika kuhakikisha kwamba tunaangazia hili swala la usalama wa chakula, ili tuhakikishe kwamba kila tunachokula tujiulize, je, ni salama, kimetengenezwa vipi, kimeuzwaje na kadhalika.
Hali ya usalama wa chakula chetu sio nzuri kwa kweli, na maradhi mengi, matatizo mengi yanajitokeza sasa kutokana na matokeo ambayo madaktari na wataalamu wengi wanatuambia kwamba yametokana na aina ya ulaji wetu tunaokula. Tunajua kwa kiasi kikubwa kwamba vita hii tunayoenda kupigana kuhakikisha kwamba watu wa Tanzania wanakula chakula kilicho salama inaenda kuwagusa watu wa chini sana, watu wa mwisho kabisa ambao wao ndio wazalishaji. Yaani tunaanza kuanza pale kwenye uzalishaji unapoanzia, ambao ni kwa mkulima. Mkulima ndiye anayeanza kuanza uzalishaji wa chakula tunachokisemea hapa, kuanza kutayarisha shamba, umwagiliaji, kupanda, aina ya mbegu, aina ya mbolea anazozitumia, aina ya maji anomwagilia, mpaka kuvuna, mpaka kukichukua chakula kukisafirisha kutoka shambani, siku zinazotumika kusafirisha, aina ya maghala yanayotumika kukihifadhia, aina ya vifungashio vinavyotumika kwenye kusafirisha, kwa mfano kama ni mapolo au majunia, mpaka kinapofika kwenye masoko yetu, ni siku ngapi kinakaa masokoni, ni kinawekwaje masokoni, mpaka muda ambao mtumiaji anaenda kukinunua, kukitayarisha chakula, mpaka chakula siku kiko juu ya meza kinaliwa na mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo tunajua tunaenda kuwagusa wazalishaji wa chakula ambao ni wakulima, lakini elimu inahitajika kubwa.
Kuna changamoto nyingi ambazo zinaambatana na usalama wa chakula. Kwanza ni mazoea au mila na desturi zetu ambazo wengi wanasema mbona tulikuwa tunafanya hivyo tangu zamani, lakini lazima tufahamu zamani sio sasa. Mabadiliko mengi ya tabia nchi yametokea. Dawa nyingi zinatumika kwa ajili ya kukuza mimea. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kwanza ya kutoa elimu kupitia fursa zote ambazo tunazo kama wabunge, kupitia bunge, kupitia majimbo yetu, Kupitia kazi za shughuli za majimbo, kupitia RCC na avenue nyingi ambazo tunazipata. Lakini pili, lazima tufanye mkakati wa kuwasiliana na wizara mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya mnyororo mzima wa usalama wa chakula, TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kilimo, Maji. Lazima tuwasiliane nao ili kuweza kuboresha sera na kuzifanya sera ambazo ziweze kuzihuisha ili ziweze kusimamiwa.
Kwa mfano leo tunaletewa mafuta ambayo hatujui haya mafuta yana uzuri wake ni kiasi gani, usimamizi wake kiasi gani, lakini swala tu kupitisha ukasema hiki chakula ni haki au kina usalama kwa wananchi, vile vile inatupa mashaka. Kwa nini? Wajua sio watu wote ambao watakuwa wanasimamia watu vile vitu vitakuwa watu ambao wana uaminifu. Tuna swala la rushwa. Ukipeleka rushwa katika maeneo hayo, ina maana anaweza akapitisha chakula kibovu, provider amepata nini? Kijirushwa kidogo. Sasa hivi nataka na sisi wabunge tuende tufanye surprise katika masupermarket, tufanye surprise katika masoko, tufanye surprise katika mamalishe. Je, wanawalisha wananchi chakula safi? Maanake leo utamwona mtu anagawa chakula karibu na chooni.
Tukiamini kupitia taarifa tunazozikusanya kila wiki na kila mwezi na ripoti inayoandikwa, kupitia ile ripoti na kupitia kwenye caucus ya food safety, kuna issues ambazo zina emerge kutokana na zile ripoti, kutokana na walaji wanachokisema na wauzaji pia wanachokisema masokoni. Issue nyingi zikiwa ni issue ya policy. Kuna vitu ambavyo vinahitaji policy iweze kuwepo, kuna vitu ambavyo vinahitaji uelewa ambao ni knowledge gap, lakini kuna issue za infrastructure. Kwa hiyo tunaamini kupitia caucus hii na kuichukua masoko tunayofanya kazi nayo kama Kariakoo na Buguruni yaliyoko Dar es Salaam, mtaweza kuibeba hii agenda pia na kuduplicate kwenye masoko yote ya nchi nzima, lakini pia na kuibeba kama food safety kuwa kama national agenda.